Ni ile bado bado sana bana ile.
Bado sana. Ile ya Lava Lava na Diamond, eh?
Yes, nilienda kwenye interview nikalopoka like bana, mimi nimeshiriki mule.
Mimi ndo nimeandika ile.
Nilijua juu sana na watu. Vipi wewe bana, vipi? Wakamhoji producer akasema kwanza vilivyoandikwa yeye alifuta. So kwa unajua kibongo bongo bado inasumbua, haijakaa sawa, ila inatakiwa iwe hivyo. Mtu akiandika, yani appreciate ni kwa kila kitu.
Inatakiwa ku appreciate, yeah.
Inakuwaga for love. Kibongo bongo najua inakuwaga for love. Mbele tumeongea kwamba waga wanakuwa watu ni watu wanalipwa kwa ajili ya shughuli hiyo.
For love asilimia kubwa. Yeah, sure.
Kibongo bongo ni mtu anaamua kukubless. Kwa mfano kama yeye ile bado sana, sijajua kama walikulipa au ilikuwaje kwaje.
Kubless, yeah. Haiwezi kulipwa.
Ilikuwa for love to studio.
For love.
Wasanii wakikwambia wamelipana, wasanii kwa wasanii wanakudanganya.
Inakuwa kifamilia tu.
For love.
Yeah, so ile inakuwa ni vibe. Eh. Nisemaje umeandika kazi yangu, si unajua ile. Lakini kumbe ile siku studio mtu alikuwa anakuomba bana, hiyo kali. Lakini kitokea umeshasema mbele ya watu, anakuja kuuliza kwa ubaya pia na. Kivipi?
Kwani useme?
Da.
Jose.
Umeniandikia wapi?
Kivipi?
Inabidi muanze kulipana sasa hivi basi. Ili ikiwa kifedha nadhani heshima itakuwepo.
Yeah, hiyo itakuwa pro. Yaani hiyo itakuwa kabisa bana.
Kwamba itakuwa rahisi mtu kusema kwamba nimeandikiwa na Baddest kwa sababu sikakulipa milioni kadhaa.
Ndio, ni kweli.
Ila kiburebure hivi, mkono mtupu haulambwi.
Tagombana sana.
Kwani.